Naitwa Dr. Faustine Ndugulile, ni mkurugenzi mteule wa kanda wa Shirika la Afya Duniani bara la Afrika. Nawashukuru sana mawaziri wa afya jana kwa kunichagua katika nafasi hii, na niwashukuru sana Watanzania kwa maombi yao, sala zao, dua zao na kunifanyia kampeni kwa njia ya mitandao ili tuweze kuchaguliwa katika nafasi hii kubwa. Nafasi hii ni kubwa sana, na kwa Watanzania niwaahidi tu kwamba utumishi uliotukuka na kwamba nakwenda kuwawakilisha katika nafasi hii ya ukurugenzi wa kanda wa Shirika la Afya Duniani, nikiwa kwamba ni mtu wa kwanza kutoka Afrika Mashariki na Tanzania kushika nafasi hii katika taasisi hii. Niwahakikishie tu kwamba Tanzania sitawaangusha katika utekelezaji wa majukumu yangu, na naamini kwamba nafasi hii itakuwa nayo kwa msaada kwa Mtanzania kwa sababu itasaidia kwa njia mbalimbali. Tutakuwa tunashirikiana na serikali ya Tanzania kuboresha mambo mbalimbali katika sekta ya afya, lakini na kuwapa ushauri katika mambo ya msingi ambayo wanadhani wanahitaji kupitia Shirika la Afya Duniani. Kwa bara la Afrika tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanya. Tumepiga hatua kama bara, lakini bado kuna maeneo ambayo tuna changamoto za kiafya. Ukiangalia vifo vya kina mama na watoto, masuala ya chanjo, magonjwa yasiyoambukiza yanazidi kuongezeka katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunakwenda kuyaangalia ni jinsi gani tunaweza tukapunguza vifo vinavyotokana na magonjwa haya, lakini kuboresha mifumo yetu ya afya katika bara letu la Afrika na kuhakikisha kwamba wananchi wa Afrika wanakuwa na afya bora. Haya ndio mambo ya msingi ambayo tutakwenda kuyaangalia baada ya kuanza majukumu yetu.